Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka 2025, KADOSHI TV inapita huku na kule kuangazia ni kwa namna gani wanawake wamekuwa katika majukumu yao ambayo mengine hudhaniwa kwamba ni majukumu ya wanaume. Tupo ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire na tunakutana hapa na askari ambaye yeye ni askari wa kike, lakini jukumu lake ni kuendesha gari la uhifadhi na kufanya shughuli za kihifadhi katika eneo hili, mambo ambayo mara nyingi watu wanafikiri ni kazi za kiume. Sikiaje kufanya hii kazi ambayo mara nyingi wanasema ni kama kazi za kiumeume hivi?
Najisikia furaha kwa sababu ni kazi ambayo ninaipenda kutoka moyoni.
Una uzoefu gani? Yaani una muda gani?
Na muda wa miaka 2.
Na kwa mfano nginja nginja za huku hifadhini nazifahamu, ametokea mnyama labda mnataka kumtibu, kumkimbiza, ametokea jangili, unaweza zile kashikashi za kupambana na usukani?
Ndio naweza. Ndio.
Tumia nafasi hii kuwapa ujumbe wasichana wenzako, wanawake wenzako kwamba haya majukumu hata nyie mnayaweza tena vizuri kabisa.
Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025, napenda kuambia wasichana wenzangu wenye umri kama wangu na wanawake wenzangu pia kwa ujumla kwamba hakuna kazi za kiume, za kiume ndo nara ndo kazi za kike. Kila kazi, kila mtu anaweza kwa nafasi yake. Yeah.
We hii unayoendesha ni manyo?
Ni manyo ndio.
Unaweza kabisa kufanya yale mambo ya four wheel na nini na nini na ukapita hata kwenye matope vipi?
Ndio, kila kitu naweza.
Kweli?
Ndio.
Uliipenda hii kazi au ulishawishiwa na mtu ndugu?
Hapana, nilipenda mimi mwenyewe.
Jamani, Sofia Bernard huyu ni moja ya maaskari ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire, lakini yeye jukumu lake ni usukani kwa maana ya dereva. Nginja nginja za kwenye maeneo haya yaliyohifadhiwa, matope, kukwama, kukimbizana na wanyama majangili, zote ni zake, na amekuwa akifanya vizuri pengine kuliko hata wanaume ambao wamedhaniwa pengine majukumu haya ni ya kwao. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na hapa ni Tarangire na hii ni KADOSHI TV.
Hii ni KADOSHI TV, always on time.